Fedha hapa shilingi bilioni 1.7. Kwenye rekodi ya kata ya Ganyange hiyo fedha haikuwahi kupatikana. Tumefanya. Lakini hata hapa nilikuja, mnakumbuka. Shule ya msingi Ntagacha hapo kulikuwa na shida ya vyoo. Nadhani hali sasa imebadilika sana pale. Huwa napita naona vimepakwa rangi, tulipambana. Lakini vile vile ukienda hata shule ya Ganyange sekondari, nilikuwa naangalia rekodi tunapozungumza hapa, kuna milioni 240 pale maabara zinajengwa. Lakini pia tutamaliza na jengo la utawala katika eneo lile. Shule ya msingi pale Kwinogo zimekuja ninapozungumza sasa milioni 330 ziko pale. Kwenye kata yenu hii kuna mradi wa maji wa zaidi ya bilioni 1 ambao utakuja hapa Ntagacha, utapeleka maji na Kalima, utaenda mpaka Kimusi, utaenda mpaka pale Mbaile, utapeleka mpaka pale Tarime. Piga makofi kwa Mama Samia. Lakini nyinyi mnafahamu hata barabara hii muda mwingi ilikuwa haipitiki. Lakini sasa kila hatua tunachukua kuhakikisha kwamba barabara hii inapitika muda wote. Hapa Ntagacha mnajenga shule ya sekondari hapa Ntagacha. Tumeshaingiza milioni 50 hivi ninapozungumza pale ili kuendelea kumaliza madarasa. Ahadi yangu kubwa katika viwanja hivi leo, moja, ninajua hiki kijiji hakina zahanati. Mama Samia ametuahidi kutupa zahanati 14 katika jimbo hili kwa miaka 5 ijayo. Nataka niwahakikishie, mkitiki vizuri kwa Mama Samia, mkatiki kwangu, mkanipa Getende, sitatoka madarakani miaka 5 ijayo mpaka nihakikishe kwamba Ntagacha imepata zahanati, zahanati ambayo itakamilika bila mwananchi kuchangishwa hata shilingi 100. Kwa nitawaacha hapa nikiwa nimeshafungua sekondari ya Ntagacha, tutakuwa tumeshaleta hapa zahanati na mradi wa maji utakuwepo katika kijiji hiki. Ndio maana tulipokuwa tunaongea na mheshimiwa mgombea akamwambia tumeshafanya mikutano hata ya kawaida pale kwenye mastore. Kipindi hiki kuomba kura tuweke hapa Ntagacha vipi? Ili tuzungumze. Kwa sababu nilijua pale sasa hivi tuna milioni 70 ya Kalima. Kwa hiyo mgao wa miradi ya maendeleo tumefanya hivyo kwenye kata zote. Ukienda hapo Bukira, tarafa yote Ichugu, kote tumegusa. Ukienda Inano kuanzia Bumera, Manga, Kumaso, Kiole, kote tumegusa. Ukija hii Nchake kuanzia hapo Bolega, nenda mpaka Kenge sekondari kule, kote tumegusa, mpaka Waikita, mpaka Kaisaka. Ukienda huko Ingwe, yote mpaka Nyamongo tumegusa. Tulifanya hivyo ili tuonyeshe kwamba sisi ni wamoja na kila mwananchi wa Tarime vijijini anahitaji maendeleo. Kwa hiyo nimekuja kuwakumbusha kazi hii ya miaka 5 tulifanya vizuri kwa sababu tulikuwa na madiwani wa Chama cha Mapinduzi na tulikuwa na Mama Samia pamoja. Mambo ambayo tuliyapata kwenye kata zenu tunaenda kwenye halmashauri, yakishindikana inaenda bungeni, na serikali ya Chama cha Mapinduzi ilikuwa inanipa msaada, inanishika mkono, tukasonga mbele. Mimi nimekubali kujenga vituo vya afya kwenye kata nyingine, Itiri hakuna kituo cha afya, hata nyumba ya mganga pale haipo. Tumejenga jengo la zahanati, lakini huduma imeanza. Maana yake ni nini? Kiongozi ni kuonyesha njia kwamba najua mimi na eneo kubwa, nina kata 26, vijiji 88. Wajibu wangu ni kuhakikisha kwamba vijiji vyote vinakuwa na zahanati, kata zote zinakuwa na vituo vya afya na maji yanapatikana. Na kazi hiyo, Mheshimiwa Getende, naomba twende sambamba, watu wote kwenye kata ya Ganyange watendewe haki, kusiwe na manunguniko. Hapo vipi? CCM oye! Sasa na mimi zile kilomita 520 ambazo nimepewa na Mama Samia nitazigawa kwenye kata zote, na hapo tutaangalia na ile tunajenga sekondari ya Ntagacha, lakini tunamalizia Ganyange sekondari, imebaki maabara moja, alafu na jengo la utawala, na hapo itakamilika na watoto watasoma hapo. Sasa niseme ya kwangu ya kibunge, wakati nafanya kazi huku jimboni niligundua kila siku ya Ijumaa au weekend watoto wanaenda nyumbani wa msingi au sekondari, wanaambia wazazi wao, wanajua 200 200 au 500, ukiuliza nini ya mtihani. Kwa hiyo photocopy, uongo kweli? Wanawachangisha wazazi kwamba ni photocopy, sio? Kwa hiyo nimeamua mkisha nipigia kura tarehe 29, ile fedha ya mfuko wa jimbo niliyochangia hapa sekondari Ntagacha, lakini sasa ile hela yote nitaichukua, nitanunua photocopy machine, nitanunua printer, nitanunua kompyuta, nitazipeleka shule ya msingi zote, nitakacha shule ya msingi kutakuwa na mtambo pale. Kwa hiyo mwalimu anapiga mitihani ya kutosha, Watoto wafanye mazoezi, waondoe habari ya photocopy kuchangisha wazazi hapa. Kwa hiyo tutawapa photocopy, tutawapa printer, tutawapa kompyuta, watoto wafanye mazoezi ya kutosha bila kuchangisha wazazi. Unaweza ukapeleka elimu ukapiga mitihani miezi 6. Hapo vipi? Lingine, hili jimbo tuna misitu mito kama ule msitu wa Mliba pale, hata huo Maronganya, sio? Ile misitu haitusaidii. Lakini kwenye mashule yetu watoto wanakaa chini. Shule zingine mzazi anachangia dawati, alafu mtoto anaenda na kiti. Kwa hiyo nimwambie madiwani uniunge mkono. Tunataka tuwepeleke viti na meza na madawati shule za msingi zote na sekondari, watoto wa jimbo hili wasikae chini. Hapo vipi? Na inawezekana. Hayo ndio mambo tukifanya, hata kesho nikistaafu ukaniona nimekaa mahali, wanasema haya mambo yote yalikuwa wakati Waitara akiwa mbunge wa jimbo hili. Na inawezekana. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, tarehe 29 kuna maneno maneno yanazungumzwa. Leo ni tarehe 14 mwezi wa 10. Ni miaka 26 baada ya baba wa taifa kufariki dunia. Leo inaitwa Nyerere Day. Na sisi, mimi nazungumza hapa, ni wajukuu wa Mwalimu Nyerere na ni wana Mara, na Nyerere alizaliwa mkoa wa Mara. Tuna mwenzi. Nataka niwaambie wale ambao wanawaambia msiende kupiga kura ni wahuni. Wale ni wahuni, wanawaambia maneno ya kihuni. Hivi leo nisingekuja hapa, ningekuja kuahidi maneno haya, tungekutana wapi? Nimepata fursa kuja kwenu kwa sababu tumeendesha mchakato wa uchaguzi na mimi nimeteuliwa, na hapa nimesema watu wamerekodi, unabaki na kumbukumbu. Nikija hapa mtaniuliza, Waitara, tueleze ulipokuja kuomba kura kwetu tarehe 14 siku ya Mwalimu Nyerere, uliahidi zahanati iko wapi? Kwa hiyo itakuwa ni mwangwi kila nikikaa nilisema nilienda Ntagacha nikaahidi zahanati. Kila nikaa nilisema nitamaliza sekondari ya Ntagacha. Kila nikaa nasema nilipiga marufuku mambo ya michango ya Senga. Haya mambo lazima tuyapate kwenye kampeni. Lakini leo hauwezi kumuuliza Kitende wakati hujampigia kura. Ukishamchagua Kitende kuwa diwani, unampa wajibu. Haki yako kumchagua Kitende. Kitende wajibike kwako na unamhoji kwa jeuri. Akikaa muda mrefu hajaonekana hapa, mnasikia mikutano ya Tarime Borega, mnamwambia mwenyekiti wa chama wa tawi, tunataka diwani aje hapa. Anaitisha mkutano kama huu, mnazungumza habari ya maendeleo. Kitende, tueleze wewe tulipokupeleka halmashauri pale Mwaga umepata shilingi ngapi? Alafu ziko wapi? Sasa unaambiwa usiende kupiga kura kwa watu ambao wenyewe kwa utashi wao hawataki uchaguzi. Kama ni upinzani, mimi mbunge wenu nilishakuwa upinzani na nimekuwa mwenyekiti wa mtaa pale Kivule na nimekuwa mbunge wa upinzani. Kwa watu wakiona wanashindwa uchaguzi lazima watafute visingizio. Mimi ni wasihi, uchaguzi ni lazima na ni muhimu sana, ndio njia pekee ya kupata viongozi. Wewe ukiambiwa usiende kupiga kura, kata zingine watachagua na utampata diwani atashinda, lakini kwa ushindi mwembamba anakuwa mnyonge. Mimi watu wangu wa kuniunga mkono, anashindwa kujituma, unajituma kwa lipi? Kwa kupiga kura ni wajibu. Yaani maneno mengine sikia sema watu wa upinzani muwapuuze. Tarehe 29 mwende mkamchague Mama Samia. Haya ambayo nazungumza na Kitende akileta, tunakutana halmashauri. Nitamshika mkono kama ambavyo nilimshika Sinza kwenye kata hii. Nitampa ushirikiano wa kutosha kufanya kazi ya maendeleo. Na mengine tutaanza kufanya mapema zaidi kabla muda mrefu kupita. Kwa mfano hoja ya umeme, wala sio ajenda sasa hivi. Tumeshapata mkandarasi, vitongoji vyote jimbo hili vitapata umeme. Piga makofi kwa Mama Samia. Mradi wa maji tayari upo. Hii barabara wataendelea kuboresha, lakini napeleka hoja hii barabara ni ya serikali, ni ya TANROADS, ni barabara ya kiusalama. Tunataka waweke lami hapa hata kwa hatua, ili tufanane na Wakenya. Kwa hiyo wala sio diwani, hii ni ya serikali kuu. Yale mambo ya matundu ya vyoo, mambo ya madawati, hiyo ndo kazi ambayo diwani atafanya. Na mimi akinipa halmashauri, nikishindikana napeleka bungeni. Nampelekea nani? Mama Samia.
Moregasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Shule yetu inaendelea kufanya vizuri sana. Rejea matokeo ya darasa la 7 mwaka 2024. Watoto wote 61 wamepata ufaulu wa daraja A. Wanafunzi 14 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni ikiwemo shule ya Tabora Girls, Mzumbe, Mara Girls, Pugu, Shinyanga Girls, Dr. Batilda Buriani na Tumaini. Ndiyo, karibu sasa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. Mwera Vision Pre and Primary School inayopatikana uwanja wa ndege Rebu, jirani na chuo cha ufundi Tarime VTC wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania, inawatangazia nafasi za kujiunga na masomo ya darasa la awali mpaka darasa la 7 kwa kutwa na bweni. Shule inafundisha masomo ya Kifaransa na Kichina. Shule ina mkondo wa amali katika fani za kompyuta, ufundi umeme na cherehani. Wanafunzi watasoma bure, lakini pia kuna mafunzo ya Kwankido International, yani karet, kuanzia darasa la 3. Vipaumbele vyetu ni Mungu, taaluma na nidhamu. Shule inafanya vizuri katika mitihani ya kitaifa kila mwaka. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0768 90 16 41 au 0775 90 16 41. Ada zetu ni nafuu mno na zinalipwa kwa awamu. Wote mnakaribishwa.